Waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema Kenya ina uwezo mkubwa wa kushiriki kwenye kipute cha kombe la dunia ifikapo mwaka 2030 endapo mpango wake wa kukuza talanta kutoka mashinani utafaulu. Namwamba kwenye mahojiano na runinga ya Citizen hapo jana usiku alisema fursa aliyopata ya kutazama baadhi ya mechi za raundi ya kwanza katika taji hilo la dunia linaloendelea kule Qatar imemhamasa mno kusukuma ajenda hiyo ili Kenya jipate ikicheza dhidi ya timu bora ulimwenguni.
I am following the World Cup very keenly. I'm a soccer enthusiast. I'm supporting all the African teams. I've really celebrated Senegal's qualification. I just watched Senegal before I came to the show. And I've really cheered Senegal qualifying for the round of 16. My vision is Vision 2030. At the very least, Waihiga, Harambee Stars should be at the World Cup 2030. And how do we get there? By going back to the basics. We have ignored the basics in our football. We have ignored the need to invest in talent development. We have ignored our grassroots football structures. We are obsessed with the Harambee Stars at the top. We are obsessed with the Premier League at the top. But the Premier League and Harambee Stars have no feet to stand upon because the structure below is dead.
Namwamba aidha alifichua ya kwamba kwa muda wa majuma 3 yajayo Wizara ya Michezo itazindua mradi wa Talanta Hela utakaolenga kuibua talanta mashinani kote nchini kupitia njia ya mtandao, hatua anayoamini itafanikiwa pakubwa.
The structure below does not receive any funding. And so I want us to go back to the basics. In about 3 weeks' time, we'll be launching a legacy project called Talanta Hela. Talanta Hela is about monetizing and commercializing our sports and the art sector. And we want to put big money in sports. We want to support talent. We'll be launching a portal where you can take a clip of anybody in any part of this country and send to us. And I'm putting together a panel of coaches.